Ametangaza, hata Netanyahu akatangaza, hata ule Ayatollah Khomeini wakasema tumalize kwanza, tushughulikie mambo ya nini ya Kenya. Nadanganya? Na ukitaka kujua wamesema kwamba wamalize washughulikie mambo ya Kenya, si wametoa press leo? All high commissioners wa Britain ambao wako hapa Kenya, wa US, wa European Union, wa Canada, wote wameambiwa na wakubwa wao na akina Trump na akina nani, toeni press. Wala hamjaona hiyo press iko kwa mitandao. Na wamesema ulimwengu unaangalia mambo ya kesho ya Kenya. Wamesema focus imetoka Iran na Israel, focus imekuja Nairobi. Hiyo press iko kwa mitandao utaiona. Na wamesema katika hiyo press, kitu ya kwanza, polisi akuwe katika nini? Uniform. High Commissioners ndio wamesema. High Commissioners ndio wamesema. Asante. Kitu ya pili, polisi wasitumie tear gas na water cannons kulingana na amri ya court. It is a court order, a Kenyan court order, not a High Commissioner's court order. Na wamesema polisi wasikuwe na unmarked cars, magari ambayo haina number plate. Na hawa high commissioners wamesema mtu yeyote ambaye ako kwa street, ako kwa nguo raia na anajifanya polisi na yeye ako na bunduki, treat him as a criminal. Huyo ni criminal, it is a goon. Polisi inafaa kuwa katika nini? Katika uniform, ili tuweze kumtofautisha na namba ikuwe displayed hapa, tuweze kujua huyu ni law enforcer na tumuheshimu, kama ako kwa uniform. Lakini kama hayuko kwa uniform, treat that person as a goon because there is nothing to identify him as a policeman. Na ile kitu mimi nataka niongeze kwa kusema, ile kitu mimi nashukuru Mungu sana na nashukuru Gen Z kwa sababu hii siku ya tarehe 25 na hii revolution, it is amorphous, it is leaderless, it is decentralized, so that there is nobody you can invite for a handshake to stop it. Zile za nyuma, yes, hii utaita nani umfanye handshake stop? Hakuna. Hata Ruto anajikuna kichwa, anajikuna. Anasema afadhali ile ilikuanga ya Raila, ulikuwa unaita Raila unampatia handshake, alafu watu wanatulia. This one there is nobody you can invite for a handshake. Ukiita Kiberenge ameenda peke yake na anatafutwa kwa street. There is nobody you can invite for a handshake to stop this revolution. Nobody, nobody kabisa. Hakuna mtu unaweza alika. Hata wale akina Kalonzo, akina Gachagua wamejaribu to take over this revolution, wameambiwa you will not take over this revolution. This one is a revolution where everybody is a team player and everybody, kila mtu anafanya his small things in his space. This one is a team player revolution. There is no leader for this revolution. Hakuna leader. Because the experience you have had in the past, if you have a leader, ataitwa afanye handshake, revolution imekufa. So hii haina leader. Na ile kitu mimi nataka kusema as I finish, ile kitu nataka kusema, ile kitu mimi nachukia sana ni watu wa generation yangu, people of my generation, because there are very many people of my generation ambao wanafikiria kwa sababu sisi tuliishi maisha ngumu, hata watoto wetu inafaa waishi maisha ngumu. Shetani ashindwe, sema shetani ashindwe, sema shetani ashindwe. Kuna watu wa generation yangu, yeye anachukia watoto wake, anaona kwa sababu yeye aliishi maisha ngumu, anaonea mtoto wake wivu, anaona labda lazima mtoto wake pia aishi maisha ngumu. Ukisikia mtu wa generation yangu anasema 10 bila break, anataka watoto wake wakuwa na maisha ngumu kama yeye, hapendi watoto wake, anawachukia. Kwa sababu hii nchi Hii nchi, namaliza kusema hii nchi, Ruto amemaliza nchi yetu, amemaliza uchumi, amemaliza afya. Pesa imetolewa kwa medical supplies, imeongezwa State House ya kufanya renovation. Police FC wanashinda league, wanapewa only 5 million, lakini Ruto anatoa 20 million kwa kanisa. Saa hizi hawezi enda kwa kanisa ya Catholic, hawezi enda Anglican kwa sababu ile ngozi alikuanga nayo ya kondoo ilitoka. Anglican wakaona ala ilikuwa fisi, kumbe ilikuwa fisi. Catholic wakaona kumbe ilikuwa fisi, hiyo ngozi ilitoka. Sasa alibaki bure, yeye ni fisi. Na mimi ile kitu mimi nasema siku ya kesho, wale watu ambao wanataka kuongelesha pia ni watu ambao wanakuwa hired, wanaitwa goons. Kama wewe unachukuliwa kama goon utumwe kwa hii street, fanya hivi, na I want to advise you. Kama unachukuliwa kama goon unatumwa kwa street, chukua pesa ukule, ukae kwa nyumba for your own safety. Because the people who will be on the streets ni thousands and thousands. They will outnumber you. They will outnumber you. The people who will be on the streets will be peaceful demonstrators, and they will outnumber you and they will finish you. Kwa hivyo kama wewe ni goon, kama unapenda maisha yako na wewe ni goon, unakuwa hired kuja kuharibu maandamano. That weapon that you are coming with will turn against you. This revolution is peaceful revolution.
Kwani watu wengine wanatumia sufuria kuongea, acheni.
Na mimi nimesikia watu wakisema hapa, I have heard people saying here, I have heard people saying here that state house is a protected area. Mimi nimesoma katiba ya Kenya, there is nothing in the Kenyan constitution like a protected area. There is nothing in the Kenyan constitution like a protected area. Nimesikia mwingine akisema hata jina State House haiko kwa katiba ya Kenya. There is nothing like a State House. Hiyo ni servant quarter ambayo sisi employers tumeweka mfanyakazi wetu anaitwa president. That is a servant quarter. And as the boss, you have a right to give your servant orders. So we are issuing orders to Dr. William Samoei Ruto that tomorrow, if one extra person dies in this country tomorrow, tunaonya Ruto. We want to warn him. Kama mtu mmoja atakufa kesho ama atakuwa injured, Ruto will be in problem. Because kule Bangladesh, wakati Gen Z wa Bangladesh walivamia State House ya huko na polisi wakawa wameua watu wamechoka, polisi wakasema we can no longer kill one extra person. So Prime Minister akauliza polisi, so what should we do? Kwa sababu hawa watu wanakuja State House. Wale polisi wakapatia Prime Minister of Bangladesh bunduki, wakamwambia the only solution is that you can commit suicide and it is not us to kill you. You can kill yourself, this is a pistol, or utoroke. Yeye akaopt kutoroka. So mimi nasema this revolution is unstoppable. Lazima turekebishe nchi yetu. It is upon us to make this country for our generations and the future generations. We must make this country, and we are fearless. Thank you and God bless you.